Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Thompson Michael Bumela, ni mkuu wa idara ya maji chini ya ardhi inaitwa Underground Water kutoka kampuni ya GK Water Expert. Kampuni yetu inajihusisha na uchimbaji wa visima, lakini kabla ya uchimbaji wa visima ni kuelezea hatua za uchimbaji wa visima. Hatua ya kwanza tunaanza na ufanyaji wa utafiti wa maji chini ya ardhi tunaita survey. Baada ya survey tunafanya uchimbaji wa visima ambao unaweza tukaweka bomba tunaita PVC installation au tusiweke bomba. Pia hatua inayofuata tunaweka pump installation. Baada ya hapo tunafanya solar installation kwa mtu ambaye hana umeme au site yake haina umeme karibu, tunafanya solar installation. Ukiachana uchimbaji wa visima, kampuni ya GK Water Expert inajihusisha na usambazaji wa vifaa vya survey na mashine za kuchimbia, mashine kubwa za kisasa za kuchimbia. Kampuni yetu inasambaza kwa wachimbaji wadogo wadogo au mtu yoyote mwenye mahitaji, iwe taasisi, organization yoyote ambayo inahitaji au mtu binafsi, tunasambaza pia kwa East Africa. Karibu sana GK Water Expert kwa kazi zote au shughuli zote ambazo unahitaji tukufanyie zikihusisha mambo ya maji na umeme. Lakini pia kampuni ya GK Water Expert tunapatikana Dodoma, Tanzania, mtaa wa Safina, karibu na Shell ya Total, opposite na barabara ya Nyerere Road. Wasiliana nasi kupitia namba hizi hapa chini, kupitia email, WhatsApp, website au social media zetu. Asante. GK Water Expert, your water expert for your water need. Kazi, utu, tunasonga mbele.
Hii ni Sky TV. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari na habari kuu usiku huu.
Madhehebu ya dini yatajwa kuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha ustawi wa jamii na kutoa huduma za kiroho. Kimataifa, Ukraine yasema ipo tayari kusitisha mapigano kwa siku 30. Na katika michezo, Simba dimbani kesho kuikabili KMC katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC.
Karibu katika dakika 30 za uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa Sky TV. Jina langu ni Fredi Cheti. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema madhehebu ya dini yana mchango mkubwa katika kuimarisha ustawi wa jamii na kutoa huduma za kiroho. Taarifa ya mwandishi wetu Ibrahim Jamal inafafanua zaidi.
Amesema kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote amekuwa akitekeleza kwa vitendo dhamira ya kukuza ushirikiano kati ya serikali na madhehebu ya dini. Amesema hayo leo Mei 10, 2025 alipomwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha dua maalum ya kuombea viongozi wa kitaifa, amani, uchaguzi mkuu pamoja na kuwaombea mamufti na mashehe waliotangulia mbele za haki kwenye viwanja vya msikiti wa Muhammad wa Sita Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Ndugu Waislamu, niendelee kuuzungumzia mchango wa madhehebu ya dini katika ustawi wa jamii ya Watanzania kwamba bado unahitajika sana. Serikali inathamini kazi kubwa mnayoifanya katika maeneo mbalimbali, na lengo hapa ni kujenga taifa hili la leo na kesho, na katika kujenga mazingira bora ya kizazi hiki ambacho kinatutegemea sisi kuwapa miongozo. Na kwa hiyo tunapofanya kazi kwa pamoja tunatarajia kupata mafanikio makubwa. Serikali inafanya kazi yake ya kuimarisha huduma za jamii kwenye elimu, afya, maji, nishati, mafunzo mbalimbali kwenye kilimo, huduma mbalimbali zinazotolewa katika nchi, ushirikishaji tunaofanya kwa watu wote, usafirishaji na uchukuzi, na kila hitaji la Watanzania linafanywa na serikali hii. Sikusudii kuhesabu na kutamka moja moja. Mimi naamini kama wewe kweli ni mpenda nchi yako, hili utakuwa unalijua. Tumepata mafanikio mangapi kwenye elimu? Naamini mnajua. Mafanikio mangapi kwenye afya? Naamini mnajua. Uboreshaji wa miundombinu ya usafirishaji wa Tanzania mnajua. Tuendelee kuthamini kazi nzuri iliyofanywa na serikali yetu.
Kadhalika, Mheshimiwa Majaliwa amempongeza Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana kwa kuandaa dua hiyo kwa ajili ya baraka na amani ya Tanzania wakati wa uchaguzi mkuu. Naye mwenyekiti wa kamati ya dua hiyo kitaifa Hajat Mwantumu Mahiza amesema kuwa dua hiyo ni kwa ajili ya kuwaombea mashehe na mamufti walioleta mchango chanya katika dini ya Kiislamu.
Na kupata mawazo chanya ambayo yalimfanya Mheshimiwa Mufti mwaka jana kuona namna nzuri ya kuwaenzi mamufti wenzake waliotangulia pamoja na mashehe wakuu wa mikoa na mashehe mbalimbali ambao walitoa michango chanya katika kuimarisha na kuleta ustawi katika dini ya Kiislamu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliona ni jambo jema pia kuiombea nchi yetu amani na kuwaombea viongozi wetu. Aidha, kila mmoja kati yetu sisi kama wanadamu ambao hatuna ukamilifu, tunayo mahitaji na tunahitaji unyenyekevu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kututakabalia yale tunayoyahitaji kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokuwa tunakusudia haya, tuliona tuweke utaratibu kila mwaka wa kufanya dua hii.
Amesema kuwa dua hiyo ambayo imefanyika kwa siku tatu ililenga kuombea viongozi wakuu wa nchi na wote wanaoingia kwenye mchakato wa uchaguzi pamoja na kuombea amani nchini.
Tuangazie taarifa nyingine ambapo dampo kuu la jiji la Dar es Salaam lililopo Pugu Kinyamwezi limelalamikiwa na wananchi hasa wanaoishi jirani na eneo hilo na kutaka hatua za haraka ziweze kuchukuliwa ili kuepusha magonjwa ya milipuko. Nora Damian ana ripoti kamili.
Diwani wa kata ya Pugu, Imelda Samjela, amesema hali ya dampo hilo hasa wakati huu wa mvua ni mbaya, hali inayosababisha maji machafu na takataka kwenda katika makazi ya wananchi.
Dampo hasa kipindi hiki cha masika. Kipindi cha masika dampo linakuwa lina hali mbaya sana kuliko habari nyingine. Yaani linajaa maji, matakataka, gari zinashinda kwenda kuingia mle ndani, umeona, na yale maji yanakwenda kutiririka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa DC amefika pale na ameweza kuitatua ile changamoto, na sasa hivi magari yanaweza kuingia ndani na kumwaga taka na kuondoka. Lakini lipo daraja ambalo linasumbua, daraja ambalo halina uwezo mkubwa wa kupitisha maji kwa sababu maji yanayopita kwenye ule mto ni mengi sana, hivyo kufanya maji yale kufurika na kusambaa kwenye makazi ya watu. Na sasa hivi lile daraja limekatika. Nimuombe Mheshimiwa Rais, dampo hili Maanani. Wakazi wa kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi na Mustafa wanaathirika sana na dampo la Kinyamwezi. Basi hii ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ije itekelezeke kuondoa changamoto, dampo liwe la kisasa na hizi changamoto zote ziweze kuisha. Naiomba sana serikali, na najua Mheshimiwa Rais ni mama msikivu na mwenye huruma, basi tunaomba huruma yake ije kwenye kata yetu ya Pugu, aje kuondoa kero ya dampo katika kata yetu ya Pugu ili wananchi waweze kuishi kwa raha na kuisifia serikali yao kwamba imewajali.
Akijibu hoja hizo, Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Omari Kumbilamoto, amesema changamoto za dampo hilo zinashughulikiwa ikiwemo kutafuta njia mbadala kuhakikisha linapitika wakati wote.
Tunaelekea kipindi cha mwisho cha mvua hizi za masika. Kwa tunatarajia kwamba mvua zitakapokwisha, wale wakandarasi ambao tayari walishaanza kazi katika maeneo yao watarudi kuendelea na kazi. Lakini vile vile tunatarajia ndani ya wiki moja ijayo au wiki mbili tutasaini mkataba wa zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya barabara za lami na maeneo mengine zege pamoja na taa za barabarani katika kata mbalimbali. Kwa fedha ambazo tumezitenga kwenye mfumo huu wa 10%. Lakini baraza linachukua nafasi hii ya kumshukuru na kumpongeza DC wetu wa Ilala ndugu yangu Edward Mpogolo kwa kazi kubwa ambayo alioifanya katika kuhakikisha tunalingatua dampo lile la Pugu Kinyamwezi, na kulikuwa na kelele nyingi sana, lakini aliongoza timu na swala hilo kweli tumeweza kufanikiwa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Nora Daniel, Sky TV.
Tutazame taarifa nyingine. Wananchi wanaokopa pesa katika taasisi za kibenki wameshauriwa kuanzisha kwanza biashara kabla ya kwenda kuomba mikopo hiyo katika taasisi hizo ili kuwasaidia kukopa mikopo hiyo na kurejesha bila changamoto yoyote. Mwandishi wetu Michael Bundara ametuandalia taarifa hii.
Katika hali ya kawaida, wananchi wamekuwa wakikopa mikopo kwa ajili ya kukuza biashara zao, lakini wakati lengo la mikopo likiwa ni kukuza biashara, wapo wamekuwa wakikopa mikopo hiyo na kushindwa kurejesha kwa kuwa wanakopa fedha hizo kwa ajili ya kwenda kuanza biashara kwa mara ya kwanza. Je, swala hili lina ukweli wowote? Leo Sky TV inakukutanisha na afisa mikopo katika benki ya CRDB mkoani Geita, Prudence Ntungwa, kutaka kujua kama ni sahihi kwa mkopaji kwenda kukopa pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya.
Hapana, kwa mfanyabiashara mdogo ambaye ndo anaanza, tunamshauri at least anavyokuwa amefungua biashara yake, at least ajipe muda kidogo, kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, at least ndani ya mwezi mmoja, ili aweze kuangalia biashara inaendaje, ili at least hata anavyokuja benki tayari atakuwa ameshajua soko lipo vipi. Sababu leo mteja anaweza akaja akachukua shilingi milioni 10, milioni 5, akaenda kufungua biashara on spot ndani ya muda huu, hajajua changamoto zilizopo, afu ndo inakuwa ni first time. Kwa atakavyokuwa anakutana zile changamoto, muda mwingine inaweza pia zikamletea changamoto za hapa na pale, mwingine akashindwa kurejesha vizuri, umeona. Lakini kama tayari soko analijua, itamuia virahisi zaidi hata kuweza kufanya marejesho yake, sababu atakuwa anajua hapa challenge ziko sehemu fulani, potential ziko sehemu fulani, customer base atakuwa ameiona, flow ya wateja itakuwa ameiona tayari. Kwa hiyo itampelekea pia hata anavyofanya decision ya kuja kuchukua mkopo, nichukue kiasi gani ambacho kitaweza kuendana na uhitaji wa wakati huu.
Kasira Eric Mgara ni meneja wa benki ya CRDB mkoani Geita, anaeleza kwamba pamoja na changamoto ya wananchi kukopa pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya, lakini wapo wanaoshindwa kurejesha pesa hizo kutokana na kutumia mikopo kuanzisha biashara tofauti na zile ambazo wamefanyiwa tathmini na wataalamu, na hivyo kusababisha kushindwa kurejesha fedha za mikopo.
Lakini mwisho wa siku mteja yule akipata ile hela, baadaye ya kuipeleka kwenye ile biashara ambayo sisi kama benki tuliifanyia tathmini, yeye anapeleka kwenye biashara nyingine tofauti, labda ya madini au ya kilimo au shughuli nyingine. Matokeo yake kwa sababu hana uzoefu na ile biashara, anajikuta mwisho wa siku hela hiyo inapotea kule na anashindwa kurejesha vizuri mkopo wake wa ambao aliuombea mkopo huo. Kwa hiyo ni moja ya sababu mojawapo. Lakini sababu nyingineyo ni unapomkopesha mteja kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, lakini mteja anaweza akachukua hela hiyo akapeleka kwenye vitu ambavyo havizalishi. Anaweza akanunua gari la kutembelea, anaweza akachukua hela hiyo kwenda kujenga nyumba, lakini yeye alitakiwa aende kununua bidhaa kuongeza mtaji kwenye biashara yake. Hilo pia ni moja ya sababu ambayo inaweza ikamsababisha mteja ashindwe kulipa mkopo wake vizuri na kwa ufanisi.
Baadhi ya wananchi mkoani Geita wanatoa maoni yao juu ya suala la kukopa pesa katika taasisi za kifedha kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya.
Mimi ninavyofahamu, inatakiwa mtu aende akakope pesa kwenye taasisi yoyote, iwe benki au kwenye taasisi yoyote ile. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha anakwenda kuendeleza biashara yake. Lengo ni kwenda kuendeleza biashara yake, lakini ninachokiona mitaani kwa asilimia kubwa watu wengi wanakwenda kukopa huku hali wakiwa hawana mitaji na hawana hata biashara hiyo wanataka kwenda kukopa fedha. Anakwenda anakopa fedha za watu, wanamwamini, wanampa fedha, akishafika kwenye ile biashara aliyodhamiria kwenda kufanya hafanyi. Madhara yake anaanza kujikuta anafanya mambo mengine, anazunguka huku na huku, hatimaye mikopo ule unashindwa na anashindwa namna ya kurejesha. Anabaki sasa ni kukimbia madeni.
Kukopa, mtu anakopa kwa lengo la kuanzishia biashara. Tukiangalia 100% mtaani, unakuta sasa hivi shughuli ni chache sana.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Michael Francis Bundala.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari na nikukumbushe habari kuu usiku huu. Madhehebu ya dini yatajwa kuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha ustawi wa jamii na kutoa huduma za kiroho. Kimataifa, Ukraine yasema ipo tayari kusitisha mapigano kwa siku 30. Na katika michezo, Simba dimbani kesho kuikabili KMC katika ligi kuu. Na tutazame taarifa nyingine ambapo mwenyekiti wa bodi ya nishati vijijini ERB Mheshimiwa Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu amelipongeza gereza la Songea kwa kuanza uzalishaji wa mkaa mbadala kwa njia ya kupikia. Undani wa taarifa hii anao mwandishi wetu Pendo Mkwawa.
Mwenyekiti Kingu ametoa pongezi hizo baada ya kukagua mifumo ya nishati safi ya kupikia katika magereza iliyowezeshwa na Wakala wa Nishati Vijijini. Mwenyekiti Mheshimiwa Balozi Kingu ameyataka magereza mengine kuiga mfano wa gereza Songea kwa kuzalisha mkaa mbadala kwa ajili ya kupikia wao wenyewe, kwa sababu rasilimali watu na malighafi zipo.
Kwanza tunawapongeza kwamba mmesema kwamba mmehama kutoka kwenye kutumia kuni, sasa mnatumia nishati safi na mmeanza kwa nishati ya briquettes ambazo zinatokana na makaa ya mawe. Lakini ambacho nimekifurahia pia hicho kimoja ni kwamba mmeanza majaribio ya kutengeneza ninyi wenyewe, ambayo hiyo itakuwa ni jambo moja zuri na la kuweza kujikomboa. Mtajikomboa hata kiuchumi, kwa sababu makaa ya mawe yako huku. Na mkiboresha namna ya kuweza kuzalisha huo mkaa safi au mkaa rafiki ambao unatokana na makaa ya mawe, ina maana mtaondokana na kuweza kununua mkaa mbadala huu au mkaa safi kutoka STAMICO. Nyinyi ndio ambao mtakuwa. Kitu kikubwa ni kujenga uwezo wa wataalamu wa kweli, na hao ni vocational tu. Vocational training tu hapa. Mtapata kipato, lakini vile vile na nyinyi mtapunguza gharama. Sasa ninyi lazima mjikite huko kwenye kuzalisha zilizo nzuri zinazokidhi viwango, na wafungwa wapate hii know how, kwa sababu hao wafungwa sio kwamba watakuwa wafungwa milele. Wakitoka hapo wamejua na wao namna ya kutengeneza hii nishati safi ya kupikia, nao watakuwa ni mabalozi, nao watakuwa wakienda kule wanaweza wakafanya hiyo nani, ikawapatia kipato.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza la Songea Robert Mabeja ameipongeza na kuishukuru REB pamoja na uongozi wa REA kwa kuwapatia fedha kwa ajili ya kufunga mifumo ya nishati safi ya kupikia.
Kwa niaba ya uongozi wa gereza Songea, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ya matumizi ya nishati safi kwa taasisi zote za serikali na kuachana na matumizi ya nishati chafu na kuanza kutumia nishati safi, ambapo kwa Jeshi la Magereza katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mkuu wa Jeshi, Kamishna Jenerali wa Magereza alitoa maelekezo ya utekelezaji kuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 2024 kila kituo kianze kutumia nishati safi na kuachana na matumizi ya nishati chafu.
Hivyo kwa gereza Songea tangu tarehe 28 mwezi wa 11 2024 rasmi tuliachana na matumizi ya kutumia kuni, na hadi tarehe ya leo ni takriban ya tani 10 tumeshatumia wa mkaa banifu zimekwisha kutumika kwa ajili ya kupikia chakula cha wafungwa na mahabusu gereza Songea, ikiwa ni wastani wa matumizi ya kilo 50 kwa siku. Kituo tayari kimekwisha funga mfumo wa nishati ya gesi ambayo itatumika kwa ajili ya kupikia chakula kwa wafungwa na mahabusu, na kwa sasa tunasubiri kupatiwa majiko tayari kwa kuanza kutumia kupikia.
Katika ziara yake hiyo ambayo alikuwa ameongozana pia na mkurugenzi wa umeme vijijini kutoka REA, Mhandisi Jones Olotu, kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Ruvuma, pamoja na viongozi wengine wa serikali, Mwenyekiti Kingu alitembelea pia gereza la Kitai ambalo pia wanatumia nishati safi kwa kupikia. Pendo Mkwawa, Sky TV.
Tutazame taarifa nyingine. Wadau wa haki za binadamu nchini wameshauriwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kabla ya kwenda kushiriki katika uchaguzi huo ili kujadili na kuondoa changamoto zilizopo kwenye baadhi ya kanuni, hatua ambayo itasaidia kuepusha adhabu zisizotarajiwa kutoka kwa tume hiyo. Mwandishi wetu Amina Ngahewa kutoka mkoani Arusha ana taarifa kamili.
Hayo yameelezwa jijini Arusha katika mafunzo maalum yaliyowakutanisha wadau wa utetezi wa haki za binadamu, lengo likiwa ni kutathmini na kuunda mikakati ya namna bora ya kufanya kazi hiyo kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi.
Natoa angalizo kwamba kabla hamjaenda kuomba vibali vya masuala ya kuangalia uchaguzi, tafuteni namna ya kutafuta watu wa tume, ingawa siku hizo wamekuwa wagumu kuongea na sisi na barua hawajibu. Tafuteni sana, waambieni zile kanuni zina changamoto nyingi, kabla mjaenda kujikomiti kuwa observers, kwa sababu mtakwenda kusarenda haki zenu zote kama watetezi wa haki za binadamu mpaka uchaguzi unaisha. Hamtaweza kuongea chochote, hamtaweza kushauri chochote kanuni, na ukitokea umefanya kosa unaweza ukafungwa na unaweza ukazuiwa kufanya kazi za asasi za kiraia miaka yote. Mnajua kanuni inasema ukitokea umekiuka zile kanuni unaweza ukafungiwa kufanya kazi za NGO kwa maisha yako yote. Sasa mjue hilo, ndio maana nasema kwa wanachama wetu, kabla mjaingia kichwa kichwa kwenda observation, tafuteni namna, kama mtataka tuwaombee.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi kushirikiana kwa karibu na asasi za kiraia katika kupitia na kuboresha kanuni ili ziwe na tija kwa wananchi.
Ushauri serikali na Tume ya Uchaguzi kwa ujumla waweze kukaa kwa pamoja, waweze kuziangalia hizi kanuni, lakini wakae na wadau wa sekta za NGO ili kuona kanuni hizi zinakinzana vipi na taratibu nzima, lakini pia zinafikiri zinakinzana na kanuni za kimataifa za uangalizi wa uchaguzi. Kwa hiyo nashauri tume ikae chini na wadau mapema kabisa kabla uchaguzi haujaanza, kwa sababu sasa hivi ndo tupo kwenye vuguvugu la kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wakae na asasi za kiraia kuona namna gani bora ya kuweza kuzirekebisha hizi kanuni ili ziweze kuwa na manufaa kwa umma, kwa tume pamoja na kwa asasi za kiraia.
Unaweza ukajikuta unafanya utetezi mpaka unaingia usikostahili kuingia. Tumekuwa tukiona kwa uhalisia kwamba makundi haya wanawake na watoto ni makundi ambayo tunaweza kusema yako pembezoni au yamekuwa yakisahaulika au hayana mahali pa kupazia sauti zao. Kwa hiyo sisi kama watetezi, sisi tunakuwa sauti kwa wale ambao wanashindwa kupaza sauti. Wanawake wengi wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili, wamekuwa wakinyimwa haki zao, lakini wamekuwa hawana pa kusemea. Na sisi kama Wezesha Mwanamke tunawajengea uwezo ili walau waweze kupaza sauti zao. Lakini kwa wale wanaoshindwa, basi sisi huwa tunawasaidia kwa kuwaunganisha na wanasheria ambao wameweza kuwasaidia, kuwafanyia utetezi na hatimaye kuweza kupata haki zao. Wito wangu kwa jamii, wavunje ukimya pale wanapoona masuala ya haki yanapotoshwa, waweze kuripoti kwenye vyombo husika vinavyotoa haki ili waweze kupatiwa haki zao.
Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Amina Ngahewa.
Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Lindi imewatoa hofu watumiaji wa barabara kuu ya kutokea mkoani Lindi kwenda Dar es Salaam eneo la Somanga kuwa barabara hiyo inapitika vizuri na haijakatika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapo.
Meneja wa TANROADS mkoani Lindi, Mhandisi Emili Zengo, ametoa kauli hiyo katika eneo hilo ambapo linaendelea na ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 60.
Naitwa Mhandisi Emili Zengo, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi. Eneo hapa tulipo ni eneo la Somanga Mtama, eneo ambapo linajengwa daraja la mita 60 kukabiliana na adha ambazo zilijitokeza mwaka jana za kimbunga Hidaya. Lakini pia eneo hili tuliopo sasa hivi ambapo magari tunayazuia ili basi maji yaweze kupita. Kwa hiyo eneo hili watu wanapoona maji yanapita juu, sio kwamba daraja limekatika au njia imekatika, bali ni namna ambavyo kwa sasa hivi kipindi cha ujenzi eneo hili limejengwa hivyo ili basi maji haya ambayo ni mengi, ambayo suluhu yake ya kudumu ni ujenzi wa hilo daraja la mita 60 ambalo mpaka sasa hivi mkandarasi ameshafikia ujenzi wa nguzo za chini 34 kati ya nguzo 43 ambazo zinapaswa kujengwa. Kwa hiyo ni nguzo 9 tu ndio zimebaki ili sasa mkandarasi aanze kujenga kuja juu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tayari hizo nguzo 34 zimeshakamilika na 9 tu ndizo zilizobaki ili sasa wananchi waanze kuona hizo nguzo sasa ambazo zinakuja juu ambazo zitakuwa ni nguzo kubwa tatu. Lakini nguzo hizi 43 zote zinazama chini mita 12 ambazo kwenye eneo la kazi unaweza usizione, lakini tayari kazi kubwa imeshafanyika mpaka sasa na kazi inaendelea kufanyika licha ya hizi mvua zinazoendelea kunyesha, lakini mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, barabara yao ya Lindi Mtwara hadi Dar es Salaam inapitika, na hili eneo ni eneo tu ambalo maji yanavuka juu, na hayo maji yanayovuka juu tumetengeneza kitaalamu kiasi kwamba maji hayo hayawezi kuleta madhara kwenye barabara yetu. Tumeweka mawe, kuna sehemu tumeweka zege ili kuzuia maji yasioshe barabara. Kwa hiyo hali hii inapotokea kwamba maji yamepita juu, wananchi waelewe kwenye eneo hili la Somanga sio kwamba daraja limekatika, bali ni kwamba maji yamezidi. Kwa hiyo tumeyaruhusu yapite juu, na baada ya muda mfupi magari yanaendelea na safari zao. Kama mnavyoona sasa hivi katika eneo hili hakuna magari yoyote ambayo yamepaki au yamezuiliwa.
Mtazamaji, kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Mindi Joseph katika simulizi fupi kuhusu bonde la kifo.
Hujambo mtazamaji wa Sky TV na karibu katika simulizi kuhusu bonde la kifo. Jina langu ni Mindi Josefu. Bonde la kifo ni bonde la jangwa lililopo huko California Mashariki, kaskazini mwa jangwa la Mojave linalopakana na jangwa la Bonde Kuu, ikihisiwa kuwa mahali hapo ni penye joto zaidi duniani wakati wa kiangazi. Kuna majangwa machache tu katika Mashariki ya Kati na Afrika yanayokaribia joto kali wakati wa majira ya joto ambayo yanaweza kutoa ushindani kwa bonde la kifo. Joto la wastani pamoja na kiwango cha chini cha usiku lililokuwa nyuzi joto 108.1 kwa siku nne mfululizo. Viwango vya juu vya kila siku vilipiga joto nyuzi joto 127, ni joto la juu kabisa lililorekodiwa. Bonde hili ndio eneo la mwinuko wa chini kabisa katika Amerika Kaskazini, katika futi 282 chini ya usawa wa bahari. Julai 10, 1913, mamlaka ya hali ya hewa ya Marekani ilirekodi hali joto ya juu ya nyuzi joto 134 katika bonde la kifo, ambayo ni hali joto ya juu zaidi ya hali ya hewa iliyowahi kurekodiwa ya dunia. Kwenye bonde hili la kifo la California pia kuna mawe makubwa ambayo husogea kwenye ardhi ya jangwa yakiacha njia ndefu nyuma yao pasipo hali ya kawaida. Inaelezwa kuwa kundi la mapainia wa Amerika waliwahi kupotea katika majira ya baridi kali ya 1849 hadi 50 walipokuwa wakitafuta njia ya mkato kuelekea kwenye mashamba ya dhahabu ya California. Ingawa ni mtu mmoja wa wanakikundi alikufa, lakini wengi walidhani kwamba bonde hilo lingekuwa kaburi lao. Bonde la Kifo ni makazi ya kabila la Timbiza, wenyeji wa Marekani ambao wameishi katika bonde hilo kwa angalau milenia iliyopita. Hata hivyo, licha ya tafiti nyingi, hakuna mtu aliyeng'amua moja kwa moja jinsi mawe hayo yanavyosogea na hadi sasa imebaki kuwa kitendawili. Nafika tamati katika simulizi hii. Asante mtazamaji kwa kuwa nami.
Asante sana Mini Joseph kwa simulizi hiyo ya bonde la kifo lililopo huko nchini Marekani. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutakaporejea hapa tutaangazia katika habari za kimataifa ambapo tutaungana na Pius Jayunga, ambapo kwa kubwa zaidi ni kuhusu Ukraine imesema ipo tayari kusitisha mapigano kwa siku 30.
Habari za kimataifa.
Ni wasaa wa habari za kimataifa, karibu tukianzia nchini Ukraine. Ukraine imesema iko tayari kwa usitishaji mapigano na Urusi kwa muda wa siku 30 kuanzia siku ya Jumatatu. Viongozi wa Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na Poland wakiwa na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine mjini Kiev. Viongozi hao wako chini ya Ukraine kuonesha mshikamano na taifa hilo. Hayo yameelezwa na waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Andriy Sybiha katika wakati viongozi wa mataifa manne ya Ulaya wako mjini Kiev kwa ziara ya kuonesha mshikamano na taifa hilo lililo vitani. Ujumbe wa Sybiha ameutoa wakati viongozi wa mataifa manne ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Poland wamekutana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine mjini Kiev kuongeza uzito wa shinikizo lao kwa Urusi ikubali usitishaji mapigano. Safari yao imefanyika siku moja baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kuandaa gwaride kubwa la kijeshi mjini Moscow kukumbuka siku ya ushindi dhidi ya utawala wa Wanazi wa Ujerumani. Siku hiyo ilikwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Hiyo ni ziara ya kwanza kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk kusafiri pamoja kuitembelea Ukraine. Baada ya kukutana na Rais Zelensky, viongozi hao kwa pamoja walifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Donald Trump wa Marekani kujadili juhudi za amani. Hayo yameelezwa na Waziri Sybiha. Kabla ya mkutano huo kuanza, chanzo kimoja cha kidiplomasia cha Ufaransa kilisema viongozi hao watajadili kwa kina pendekezo la usitishaji mapigano kwa siku 30 na iwapo Moscow italikataa, watachukua hatua ya pamoja ya kuiwekea vikwazo vipya Urusi. Kwingineko, waumini wa Kikatoliki wa Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefurahishwa na kuchaguliwa kwa Papa Leo wa 14. Wakati kiongozi mpya wa Kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 akiongoza siku ya Ijumaa misa yake ya kwanza, watu katika mataifa mawili ya Afrika yenye waumini wengi wa Kikatoliki ya Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walidhihirisha furaha yao huku wakitumai kuwa papa huyo ataendeleza misimamo ya kiliberali ya mtangulizi wake. Wakazi wa mji mkuu wa Kongo walifurahishwa na kuchaguliwa kwa Papa Leo wa 14 licha ya kwamba walikuwa na matumaini ya kumwona askofu mkuu wa jiji la Kinshasa Kardinali Fridolin Ambongo anakuwa papa wa kwanza mweusi. Ifahamike kuwa karibu asilimia 40 ya raia milioni 100 wa Kongo ni Wakatoliki.
Rais wa Nigeria Bola Tinubu alisema kuchaguliwa kwa Papa Leo wa 14 kunafungua ukurasa mpya katika historia ya Kanisa Katoliki chini ya misingi ya upendo na ubinadamu, hasa kwa wale wasiojiweza. Tutamatishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Pakistani na India zimeendelea kushambuliana usiku wa kuamkia Jumamosi na kutunishiana misuli licha ya kutangaza kuwa tayari kupunguza mvutano kati yao. Serikali ya Pakistani imesema raia wapatao 13 wameuawa katika upande wake kwenye eneo linalozozaniwa la Kashmir. Jumuiya ya kimataifa imezitaka nchi hizo mbili zenye silaha za nyuklia kujizuia kuutanua mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amezitolea wito India na Pakistani kuzungumza ili kuepuka kuzusha vita kamili. Mvutano huu mpya ulizuka Aprili 22 mwaka huu kulipotokea shambulio kwenye mji wa Pahalgam, eneo maarufu la watalii huko Kashmir, na kusababisha vifo vya watu wapatao 26. India inatuhumu Pakistani kuhusika na shambulio hilo, jambo lililokanushwa vikali. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Asante sana Pius Jayunga kwa simulizi hiyo ya habari za kimataifa. Na baada ya kutazama habari za moja kwa moja, ni kukaribisha kutazama habari za michezo na burudani, ambapo punde tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Habari ya usiku, mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu tuelekee viwanjani tukatazame taarifa za kimichezo. Naitwa Lai Saidi, karibu. Na tukianzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kesho kitashuka dimbani katika mchezo wake wa nne ambapo ni mchezo wa kiporo dhidi ya wenyeji KMC. Simba wanashuka katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri, mchezo uliopita wakipata ushindi dhidi ya Pamba Jiji, ushindi wa mabao 5-1. Na katika kuelekea mchezo huo pia kocha mpya wa kikosi cha KMC Adam Mubeshi yamezungumzia maandalizi yao akisema kwamba wanawafahamu Simba vyema kuliko Simba wanavyowafahamu wao, huku kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Selemani Matola yeye akizungumzia mchezo kuwa mgumu.
Mimi nafikiri kwa upande wetu kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mechi yetu salama kama ambavyo tulivyosema jamani, tulikuwa tuna ratiba ngumu ndani ya siku 10 mechi 4, lakini alhamdulillah tumekwisha maliza 3 nao tumebakiza moja ambayo ni mechi ya KMC. Na siku zote nasema kwamba sisi Simba tunaga mechi rahisi. Mechi zetu zote kwetu sisi zote ni ngumu, lakini tunatambua ugumu wa mechi zote ambazo ziko mbele yetu sisi. Kwa hiyo tunahakikisha kupambana na ugumu wa game hizi kuhakikisha tunapata matokeo. Kwetu kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na hatuna injury. Mchezaji ambaye ni injury mpaka sasa hivi ni mmoja, ni Mzamiru tu ndo ambaye hayuko kwenye kikosi, lakini wachezaji wote ambao walikuwa injury kama Shemaloni tayari kishaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Uwepo wa wachezaji wetu kuwa vizuri wote kambini inatupa picha nzuri kabisa katika mchezo wa kesho kuweza kufanya vizuri na kutoka na alama tatu ambazo ni muhimu kwetu sisi.
KMC as KMC tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yote yako sawa sawa. Tumepata siku kadhaa za kutrain na ku analyze game ya Simba. Bahati nzuri tuliona mechi yao iliyopita. So tuko sawa na tuko tayari kwa mchezo. Yeah, tuna michezo minne before ligi hatujamaliza. Na mchezo wa kwanza down ni huu mchezo wa Simba. Sisi tunaenda kutafuta points 3 kwenye huu mchezo kwa sababu we all know kwamba katika hii michezo yote ni michezo migumu. Ukiacha mchezo huu wa Simba tuna michezo mitatu away inayofuata, sio? Kwa huu ndo mchezo pekee ambao sisi tutakuwa nyumbani. So tutajaribu kila namna, kila mbinu kuweza ku exploit mapungufu waliokuwa nao Simba. Simba ni timu nzuri, timu kubwa.
Lakini as a team wana strengths zao na wana weaknesses zao. So all we have to do is to exploit hizo weakness walizonazo na tujaribu kutafuta matokeo. Sisi tunawafahamu zaidi Simba kuliko Simba wanavyotufahamu.
Na tukielekea taarifa nyingine mtazamaji, ni kuhusiana na wazee na wanachama wa klabu ya Yanga leo wamekutana katika makao makuu ya klabu hiyo na kusisitiza kwamba hawatoshiriki kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulihairishwa Machi 8 mwaka huu. Wazee hao wamesema Yanga haitoshiriki mchezo huo mpaka pale ambapo watakapofahamu sababu ni nini ya mchezo huo kuhairishwa.
Leo unatuambia unatangaza mechi ya Juni 15 kwa watu wale wale ambao waliwasumbua kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusapoti timu yao, utegemea watakuja tena Dar es Salaam. Zile fedha ambazo waliingia viingilio siku ile, hakuna hata maelezo kama zimekwenda wapi. Yanga tunasema sisi hii klabu sio ya Engineer Hersi wala Arafat. Hii ni klabu ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunawaunga mkono viongozi wetu, tunaungana na viongozi wetu kwamba mechi namba 184 haipo.
Yanga oye! Yanga oye! Ndugu viongozi wa matawi, waandishi wa habari. Waandishi wa habari, nyinyi ni kioo cha jamii katika kuendeleza michezo katika nchi hii. Pasipo nyinyi waliokuwa mbali, taarifa hizi haziwafikie. Ni mategemeo yetu kwamba wale waliokuwa mbali zitawafikia. Mratibu ametiririka vipande vingi, yani leo kanifilisi, lakini mimi nitakuwa na machache kidogo kuongezea alichosema mratibu. Kwanza ni watoe wasiwasi viongozi wa matawi kwamba TFF ni taasisi iliyosajiliwa kama klabu ya Yanga na wote tumesajiliwa kwenye nyumba moja chini ya sheria ya Baraza la Michezo ya 1967.
Naye naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko amewataka wananchi mkoani Mbeya kushiriki katika michezo mbalimbali na riadha kwa lengo la kuimarisha afya zao. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Ameyasema hayo wakati wa kuhitimisha mashindano ya Betika Mbeya Tulia Marathon katika viwanja vya Sokoine jijini Mbeya, ikiwa ni msimu wa 9, ambapo amesema kupitia mashindano hayo watu waendelee kushirikiana kwa pamoja katika kufanya maendeleo.
Idadi ya washiriki ilikuwa 1760. Tumeambiwa mwaka huu wamefika 2000. Hii ni ongezeko la asilimia 13. Mwamko huu ni uthibitisho na upendo mlionao wananchi wa Mbeya kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na kwa kushiriki kwenu kuonyesha kuwa mko na hamasa ya juu kushiriki michezo ili kuimarisha afya. Kwa kuwepo kwa Tulia Marathon amewaweka pamoja wana Mbeya, tunazungumza lugha inayofanana. Amehamasisha umoja wetu kama wana Mbeya.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kupitia wanamichezo kujiandikisha kushiriki michezo hiyo wameshiriki kikamilifu katika kuwasaidia watu wenye uhitaji zaidi.
Kujiandikisha kwako tofauti na marathoni nyingine, hapa unakuwa umechangia mtoto anayetoka kaya maskini kupata madaftari, unakuwa umechangia mtoto kutoka kaya maskini kupata nguo za shule, na kadri mnavyojitokeza wengi, tutaendelea kuwahudumia wengi zaidi. Vivyo hivyo, wewe uliyekuja kujiandikisha, uliyekuja kukimbia hapa, umeshiriki kikamilifu kabisa kuhakikisha tunawapatia bima wale wanaotoka kwenye kaya maskini. Lakini pamoja na hilo, tumeongeza jambo lingine la ustawi wa jamii. Tunashirikiana kwa karibu kabisa na ndugu zetu wenye viti wa mitaa na kamati zao, ambazo hawa wanatujulisha sisi watu wenye uhitaji zaidi.
Naye Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania Silasi Isangi amesema mwaka huu kuna mbio za dunia ambapo jumla ya washiriki 6 kutoka Tanzania watashiriki, huku mmoja wa washiriki wa mbio fupi kutoka timu ya Polisi Tanzania akatoa baadhi ya changamoto wanazokutana nazo.
Mwaka huu pia tuna mbio za dunia.
Ambazo zitafanyika Tokyo, Japan. Na nipende kuambia kwamba Tanzania tuko vizuri. Washiriki wetu ambao wamefikia viwango wako 6, wakina mama 3 na wavulana 3. Wazazi ambao watoto wao wanaelekea kwenye riadha, tuwakaribishe watoto, waruhusuni waje kucheza riadha. Ni ajira ambayo inalipa.
Nimekimbia mbio ya mita 800, nimetokea kuwa mshindi wa kwanza. Mashindano yana changamoto, sio rahisi kama tunavyofikiria. Kwa hiyo inahitaji jitihada. Changamoto ya kwanza ni hali ya hewa. Sisi tunaofanya kule mazoezi ya Arusha, kidogo hali ya hewa haifanani na hapa. Hapa kuna mgandamizo wa hali ya hewa.
Ripoti kutoka viwanja vya Sokoine jijini Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Na tukielekea kimataifa, klabu ya Arsenal wanaripotiwa kufikia makubaliano na kiungo wa kati wa klabu ya Real Sociedad ya pale nchini Hispania, Martin Zubimendi, ili kuhamia katika klabu hiyo katika majira ya joto. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 26 kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa na washika mitutu wa London na sasa inaelezwa ameshakubali masharti binafsi kwa ajili ya kuichezea klabu hiyo na anaweza pia kuwa mchezaji wa kwanza Arsenal kumsajili katika dirisha la usajili la majira ya joto. Viongozi wa Arsenal wanamuona Zubimendi kama mbadala mzuri wa Jorginho ambaye iko wazi kuwa atajiunga na klabu ya Brazil ya Flamengo kwa mkataba wa miaka 3 pale mkataba wake na Arsenal utakapokamilika mwezi Juni. Na tukielekea taarifa nyingine ni kuhusiana pia na winga wa klabu ya Manchester United Anthony Matthew ambaye yeye msimu huu huenda tukashuhudia akivaa medali katika makombe mawili tofauti. Anthony ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Real Betis ametinga fainali ya michuano ya Europa Conference League ambapo fainali itapigwa itakuwa ni Mei 28 wakati watakapokutana na klabu ya Chelsea. Lakini Manchester United wametinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Europa League na kikosi hicho kitakutana na Tottenham Hotspur. Na tukielekea katika masumbwi, baada ya bondia Manny Pacquiao kuwa nje ya mapambano, tufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Nikurejeshe kwake Fred Cheti aweze kukamilisha taarifa ya habari.
Ni mwanamichezo wetu Lai Saidi akirindima hivyo katika habari za michezo na burudani. Wanakuambia ukishangaa ya Simba utastaajabu ya wazee wa Yanga. Tuelekee katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na mifumo ya upepo kwa siku ya kesho, inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi, wakati mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha uwepo wa viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Hivyo wakazi wa maeneo hayo, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Kigoma, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, maeneo ukanda pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam mvua zinatarajiwa. Dodoma mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua vinatarajiwa. Mwanza mvua na ngurumo pamoja na vipindi vya jua vinatarajiwa. Kilimanjaro mvua na ngurumo, mvua pamoja na mvua nyepesi zinatarajiwa. Mbeya mvua na ngurumo, mvua pamoja na vipindi vya jua vinatarajiwa. Morogoro vipindi vya mvua vinatarajiwa. Arusha mvua na ngurumo, mvua pamoja na mvua nyepesi zinatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Na kwa nukta hiyo ndivyo ambavyo tunafika tamati katika ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti, nikutakia wakati mwema.